BAMBIKA Media 254. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, huenda muungano wa Azimio la Umoja umesambaratika na huenda chama cha Jubilee kimesambaratika. Je, ni ukweli ama ni uvumi? Naam, hii leo Rais William Ruto ameweza kufanya mkutano na wale ambao ni wabunge wa chama cha Jubilee, wabunge ambao wako nyuma ya muungano wa Azimio la Umoja ambao wameweza kufanya mkutano na Rais William Ruto kwenye Ikulu. Aidha, wabunge wa chama cha Jubilee wameweza kufanya mkutano na Rais William Ruto ambapo wameweza kukutana na kuweza kujadili masuala mbalimbali kuhusiana na uongozi wa taifa hili. Aidha, wabunge hawa ambao walipita kura kupitia muungano wa Azimio la Umoja ndani ya chama cha Jubilee wameweza kuweka peupe na kuweza kufanya kazi na Rais William Samoei Ruto, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kwamba huenda wabunge hawa wa Jubilee wameweza kukubali kufanya kazi na Rais William Ruto na kuweza kusaliti muungano wa Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba ni wabunge 30 wa Jubilee ambao wameweza kufanya mazungumzo na Rais William Samoei Ruto ambaye ni kiongozi wa taifa hili la Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba wabunge wa chama cha Jubilee wameweza kumuunga Rais William Ruto mkono na kuweza kuwasaliti yule ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na yule ambaye aliyekuwa rais wa taifa hili Rais Uhuru Kenyatta. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba mkutano wa leo ambao Rais William Ruto ameweza kufanya na wabunge wa Jubilee ni ishara kwamba huenda muungano wa Azimio la Umoja umesambaratika? Ikumbukwe kwamba hapo jana baadhi ya wabunge wa Azimio la Umoja vile vile waliweza kufanya mkutano na Rais William Samoei Ruto. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare naomba uweze kushare na pia usisahau kusubscribe.